Karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Kama ambavyo unashuhudia, hii ni mandhari ya dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo kesho tunaenda kushuhudia mchezo wa robo fainali kati ya Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Jioni hii sisi tumekuja hapa kuja kushuhudia mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Simba kama ambavyo unashuhudia nyuma ya dimba hili, ndani ya pitch hii, Simba wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa hapa hapa majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za hapa Tanzania. Sisi tumekuja hapa kuhakikisha tunakusogezea updates zote ambazo zitatokea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, twende sawa tushuhudie namna gani mazoezi ya Simba yataendelea kwa ajili ya kumkabili Al Ahly hapo kesho. Naam, ni kikosi cha Simba ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao unapigwa siku ya kesho, siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za hapa Tanzania. Ni mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu, kila mmoja akiwa na shauku ya kuwashuhudia wanaume hao wakiwa wanavutana kwenye hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio mara ya kwanza Al Ahly kucheza na Simba, mara kadhaa ameshakuja hapa kwenye mashindano mbalimbali, na msimu uliopita, mwaka uliopita alikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza na Simba kwenye mashindano yale ya African Football League. Na wakati huu ambao wanaoshuhudia ni kundi la wachezaji wa Simba. Saidi Ntibazonkiza anaonekana hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake ya mwisho. Huyu hapa ambaye unamuona ni Saidi Ntibazonkiza ambaye naye yuko hapa akiwa anaendelea kujinoa vizuri kabisa kuelekea kwenye huo mchezo wao wa kesho. Lakini yuko Fred Michael Kobla ambaye yuko hapa, huyu hapa unayemwona Fred Michael Kobla naye yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi. Lakini anaonekana Mohamed Hussein Tshabalala naye yuko kwa mbali, yuko sehemu hapa akiwa anaendelea na anafanya mazoezi. Lakini Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama huyu hapa ambaye unamuona ametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa ya pale Zambia, na alikuwa na mchezo mzuri sana akiweza kufunga kwenye timu yake, lakini pia kutoa assist. Leo anaonekana hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa akiwa anafanya mazoezi, lakini anaonekana Luis Miquissone jezi namba 11 mgongoni yuko hapa naye akiwa anaendelea kufanya mazoezi. Lakini kwa mbali anaonekana Onana naye yuko hapa, Willy Essomba Onana naye yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi. Lakini Saidi Kanouté Putin kwa mbali anaonekana Che Fondoh Malone mlinzi wakati huu mwenyewe akiwa anamuita ukuta wa Yeriko naye yuko hapa akiwa anaendelea kujipasha. Na kikosi kimeitwa katikati na mwalimu Adel Benchika aweze kupata mawili machache, lakini mlinzi Henock Inonga Baka naye anaonekana kwa mbali, Fabrice Luamba Ngoma. Ni kikosi cha Simba ambacho kiko full mkoko tayari kujiandaa na mchezo wao wa kesho dhidi ya kikosi cha Al Ahly ambacho kitafanyika hapa. Na kama ambavyo unaona wanaendelea na dua, kufanya dua, wakiwa wanaendelea kufanya dua hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, hii ikiwa ni tayari kuanza mazoezi yao ya rasmi kujiweka vizuri kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mechi ambayo itapigwa hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbuke tu huu ni mkondo wa kwanza wa mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na baada ya wiki moja mchezo huu unaenda kupigwa mchezo wa marudiano pale Cairo, Misri, ambapo mnyama Simba yeye atasafiri kuelekea pale Misri kwa ajili ya kumfata Al Ahly kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Na sasa hivi wako hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanaendelea kupata mawili matatu. Ni kikao kizito kabisa hiki, wanaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa mwalimu Adel Benchika ambaye amekiri ugumu wa mchezo huo. Wakati anazungumza na vyombo vya habari kuelekea kwenye mchezo huo amekiri ukubwa wa Al Ahly, lakini amesema wanaenda kupambana mpaka kwenye tone la mwisho. Wakati huu ameweka kikao kizito, kikao kikubwa na wachezaji wa Simba, kila mmoja akiwa yuko hapo kwa ajili ya kumsikiliza mwalimu akiwa anatoa maelekezo yao kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho, mchezo ambao watakipiga na kikosi cha Al Ahly. Tayari mwalimu ameshamaliza kutoa maelezo yake na sasa hivi mmoja ya viongozi anamfuta Chama pembeni, mwalimu amemfuta Chama pembeni, wameenda wanaendelea kuweka kikao chao cha pembeni, yeye na Mwamba wa Lusaka. Hatujui wanazungumza nini, lakini amemvuta baada ya kumaliza kile kikao, amemvuta Chama na mpa maelezo mawili matatu. Hii yote wakiwa wanajiweka sawa, wanafanya maandalizi kuelekea mchezo wa kesho. Kikao kizito hiki kati ya Chama na Abel Benchika, kikao kizito kweli kweli kati ya Mwamba wa Lusaka na Benchika wakiwa wanafanya mazoezi, na tunaona kuna kiongozi mwingine wa benchi la ufundi pale pale kwa Benchika, ambapo yupo Chama na Benchika, Wanaendelea kufanya mazoezi, lakini ameitwa pia Saidi Ntibazonkiza naye ameongezeka pale, wakiwa wanaendelea kufanya kikao kizito. Wachezaji wengine wanaendelea kufanya mazoezi, lakini mwamba wa Lusaka Clatous Chama, lakini pia Godfather wa Bujumbura Saidi Ntibazonkiza naye yuko pale, wakiwa wanaendelea kupewa maelezo na mwalimu Adel Benchika. Na bado tunaendelea kuonesha hapa namna ambavyo watu hawa wanaendelea kufanya mazoezi na bado tunaona kikao ni kizito kati ya Chama, Saidi Ntibazonkiza na Benchika wakiwa wanaendelea hapa kufanya kikao chao. Hatujui wanazungumza nini, lakini wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi. Na kikao kimeisha na wanaenda kuungana na wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi hayo sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho ambao watakipiga dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Kama ambavyo unaona mazoezi yao ni hivi ambavyo wakiwa wanaendelea kufanya mambo madogo madogo kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Huu ni wakati ambao ni duru kwa taifa la Tanzania tukishuhudia vilabu viwili Simba na Yanga vyote vikifuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, kama ambavyo unaona mazoezi mepesi mepesi yakiwa yanaendelea lakini kwa mbali sana unaona magolikipa nao wakiwa wanaendelea kupasha misuli. Si mchezo, magolikipa nao wakiwa wanaendelea kufanya mawili matatu. Mwalimu amewavuta pembeni wakiwa wanaendelea kuzungumza kidogo. Magolikipa pale anaonekana Ayub Laklad, lakini yuko Hussein Abel yuko pale wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi yao kidogo kidogo, lakini pia wanaendelea kusikiliza mawili matatu na kutoka kwa mwalimu wako mawili matatu kutoka kwa mwalimu, lakini huku mazoezi mengine yakiwa yanaendelea kama kawaida. Fred Michael huyo ambaye unamwona ni Fabrice Ngoma yuko hapa, Shomari Kapombe naye anaonekana hapa anafanya mazoezi, lakini Onana yuko hapa, Kramo akijaribu kufanya mazungumzo kidogo naye yuko hapa, David Kameta Duchu yuko hapa, Saidi Ntibazonkiza anaonekana kwa mbali, lakini Pa Omar Jobe naye yuko hapa, anaonekana pia Henock Inonga Baka yupo pia, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis anaonekana kwa mbali. Ni kikosi cha Simba ambacho kiko full mkoko kiwa kinafanya maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo wa robo finali mkondo wa kwanza, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za hapa Tanzania. Simba kupitia afisa habari wao akikwambia msimu huu amedhamiria ubaya ubaya. Al Ahly hana namna yoyote ambayo anaweza kumzuia yeye asiweze kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio kama hivi ambavyo unaona, lakini Luis Miquissone naye yuko hapa akiwa anaendelea, yupo karibu kabisa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Huyu hapa Luis Miquissone akiwa yuko hapa anaendelea kufanya mazoezi, lakini pia yuko mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Waliweka kikao kizito sana, lakini Saidi Kanoti Putin, Shomari Kapombe naye yuko hapa. Hawa hapa wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, wanapasha misuli. Pa Omar, huyu ni Fred Michael akiwa anazungumza na kocha msaidizi Suleiman Ali Matola, akiwa anaendelea kumpa mawili matatu pembeni, akiwa Ngoma naye akiwa yuko hapa, lakini Adel Benchika akiwa anaendelea kushuhudia kile ambacho wachezaji wake wakifanya hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wote wakiwa wanafanya mambo vizuri kabisa kuhakikisha kesho wanakuwa sawa bini sawia kwenda kumkabili Al Ahly majira ya saa 3 kamili za usiku. Inakuwa ni mechi kubwa kweli kweli, mechi ambayo watu wengi wanaisubiri kwa sababu ni timu ambazo wenyewe wanajiita ni dabi ya Afrika. Simba na Al Ahly wanapokutana, Ahmed Ally anakuambia hii ni dabi ya Afrika, na mazoezi ni kama hivi ambavyo unayashuhudia kutoka hapa dimba la Benjamin Mkapa.